Sasa ambaye kwamba aliyefanywa kuwa ni Mungu hapa duniani ndiye ambaye kwamba anayejiweka mbali siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia anasema, warau ladhaba wataqatta'at bihim lasbab, na wakaona adhabu wale ambao kwamba waliofanywa ndio Mungu, wataqatta'at bihim lasbab, njia zote zikawa ni zenye kufungika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika Qur'an anasema, wa idha khalau ila shayatinihim, wanafiki watakapokuwa na maibilisi wao, watakapokuwa na mashetani wao, watakapopatana na mashetani ambao kwamba wanawafata, wa idha khalau ila shayatinihim, watakapopatana hao wanafiki na mashetani ambao kwamba wanaowafata, qalu inna ma'akum, watasema kwamba hakika sisi tuko pamoja na nyinyi, innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi tu na wale waumini tunafanya nini? Tunafanya mzaha. Wanafiki siku zote wakiwa pamoja na waumini wanakuwa na sura mbili. Wakiwa na waumini wanajifanya kuwa ni waumini, na wakiwa na makafiri na mashetani wao wanajionyesha kuwa ndo maiblisi wakubwa. Na mfano wao tunaona kama vile Abdullah bin Ubayy bin Salul, vipi alivyofanya katika vita vya Uhud na vita vingine. Kando na hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea pia tabia ya hawa watu katika Qur'an akisema kwamba bismillahir rahmanir rahim. Mnakumbuka katika kisa ambacho kwamba ni kisa cha Talut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara anasema kwamba falamma fasala Talut biljunudi qala inna Allaha mubtaliikum binahar. Talut alipokuwa anatoka kwenda kwa vita, alipokuwa na wana wa Israeli, akawaambia wana wa Israeli, qala inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mubtaliikum binahar, anawapatieni mtihani ya mto. Inna Allaha mubtaliikum binahar, anaweka katika mtihani, anawawekeni katika mtihani ya mto. Faman shariba minhu, basi atakayekunywa kutoka kwa mto huo, Mwenyezi Mungu anasema nini? Falaisa minni, sio katika mimi. Waman lam yata'amuhu, na yule ambaye kwamba hataionja, fahuwa minni, basi ni katika mimi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba falamma sharibu minhu, au walipokunywa au wakakunywa, illa qalilan minhum, wachache wao ndio ambao kwamba hawakunywa, lakini wengi walikunywa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea katika Qur'an anasema kwamba falamma jawazahu, wakati ambapo kwamba walipovuka mto, falamma jawazahu, walipovuka mto, huwa Talut walladhina amanu ma'a, na wale ambao kwamba walioamini pamoja na Talut, qalu, wakasema kwamba la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, hatuna nguvu mbele ya Jalut. Jalut alikuwa yuko na nguvu. Wakasema kwamba la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi, hatuna nguvu mbele ya Jalut. Lakini wakasema nini? Qala alladhina, wakasema kwamba yadhunnuna annahum mulaqu Allah, wale ambao kwamba wanaamini kwamba watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahum mulaqu Allah, kwamba wale ambao kwamba wanaamini.
Watakutana na Mwenyezi Mungu. Kam min fi'atin, wakasema wale ambao kwamba walioamini, kam min fi'atin qalilatin, ni fia ngapi, ni vikundi vingapi vidogo, ghalabat fi'atan kathira, walishinda au ilikuwa ni wenye kushinda kikundi kikubwa, lakini biidhnillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza mwisho, anasema wallahu ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale ambao kwamba wanaosubiria.